Na tukirudia taarifa yetu kuu usiku huu, kizaazaa kimeshuhudiwa bungeni leo mchana baada ya wabunge wa upinzani kuondoka punde tu waziri wa hazina ya fedha Profesa Njuguna Ndung'u alipoanza kusoma bajeti ya mwaka 2023-2024. Wabunge zaidi ya 50 waliondoka na kuacha wenzao wa upande wa Kenya Kwanza pekee bungeni kumsikiza Waziri Ndung'u aliyekuwa akiwasilisha bajeti ya kwanza ya serikali ya Kenya Kwanza. Na kama mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa David Muthoka anavyotuarifu, wabunge hao wamesema hatua hii imejiri baada ya kile wanachodai ni kuhadaiwa na Spika Moses Wetangula kuhusu zoezi la jana la kupiga kura mswada wa fedha.
Cabinet Secretary for the National Treasury and Economic Planning, Professor Njuguna Ndung'u, CBS, you may now proceed. The floor is yielded to you.
Dakika 3 baada ya saa 9 mchana, Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u alisimama kuwasilisha bungeni bajeti ya mwaka 2023 na mwaka 2024, bajeti ambayo ni ya kwanza ya serikali ya Rais William Ruto.
Mr. Speaker, it is a great honor.
Hata hivyo, punde tu alipoanza, alilazimika kukatiza usomaji wake na sauti za miguu ya wabunge wa upinzani waliokuwa wakiondoka. Baadhi hata walimzomea walipokuwa wakiondoka bungeni, hatua iliyomduaza Spika Moses Wetangula. Nje, wimbo wa bado mapambano ulirindima, ishara tosha kuwa wabunge hawa hawakuwa na nia yoyote ya kumsikiza kwa sekunde nyingine Waziri Ndung'u. Kulingana nao, hatua ya kuondoka inajiri baada ya mswada wa fedha kupitishwa kiunzi cha pili jana, wakisema Spika Moses Wetangula aliwachezea karata chafu kuhakikisha baadhi yao hawakuwa bungeni wakati wa zoezi hilo.
You saw what happened yesterday, how they rushed through a debate and vote on the finance bill at the second reading stage. And secondly, you saw how they rushed through the vote on the estimates of expenditure, the budget estimates, the day the pronouncement on Sabina Chege's matter was being made. You also for yourselves that the speaker called the vote when we were on our feet and the House was in a state of chaos.
Wabunge hao aidha wamesema kuwa hawangekaa bungeni muda wote wa kusomwa kwa bajeti hiyo walioitaja kama ya kufaidi viongozi walio serikalini, bali sio mwananchi au hasla aliyewachagua.
We have walked out because Azimio does not believe in this budget. They don't think this is a budget meant for the Kenyan people. This is a budget meant for the Kenya Kwanza government. So until we get a budget that is founded on the premise of Kenyan people, we will not participate.
Bajeti hiyo ya shilingi trilioni 3.6 inajiri wakati wa Kenya wanakabiliana na hali ngumu ya uchumi na kinachosubiriwa ni kuona endapo itabadilisha hali. Ni katika kusomwa kwa bajeti ya kwanza ya Hasla ambapo tofauti kati ya wabunge wa upinzani na serikali zilidhihirika waziwazi. Macho yote sasa yakilenga Jumanne wiki ijayo, siku ambayo